Handsome boy, how are you?
Eh? Kizungu tena? How are you? Fine, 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 fine.
Oh, you understand English. That's good. Where do you live, young man?
Live not far from here. I'm living here, around here.
Wow, you are living around here. That's good. I need to talk to you. Can you allow me to sit close to you so that you can talk?
Eh? Vipi huyu mrembo? Mrembo kama huyu tena problems tena ni wapi na wapi? Okay, you can sit.
Thank you a lot, my brother.
You are now welcome to my sister. How can I help you now?
Thank you, bro. I may ask you, do you understand Swahili? If somebody speaks to you in Swahili, do you understand really?
Eh, huyu mrembo kuongea kote Kizungu, kumbe alikuwa anataka kuongea Kiswahili babake. You can go on. I understand Swahili, I speak Swahili, so you can ask any question that you want.
Naomba msaada wako kaka, maana mimi kwenye naishi mwenye nyumba amenifukuza, anaenda miezi 2 sasa. Amenitolea vitu zangu zote, niko nje, sijui nitalala wapi, sijui nitakula wapi. Yaani kaka, mimi na matatizo sana yani. Naomba kama unaweza unisaidie wallahi.
Da, urembo wote humu nyumba huoni mpaka anaamua kufukuza nyama zote hizi. Okay, niambie sasa dadangu, nataka nikusaidie msaada gani? Umeelezea kweli uko na shida, lakini hujaniambia unataka msaada aina gani. Niambie ili kama naweza mimi nikusaidie dadangu, kwani sitaki kuona unateseka.
Kiukweli kaka, mimi shida yangu kubwa ni mahali kwa kulala, alafu na chakula. Endapo kaka utanisaidia kwa hizo, mimi nitakushukuru sana, maana sasa sina mahali kwa kulala wala kukula. Sasa mimi hiyo shida yangu kubwa, na kwa leo tu, hizo siku nyingine nitaangalia angalia na mimi kama nitapata shughuli tu ya kufanya, nifanye fanye nipate pesa nijikimu kakangu, lakini kwa leo ni hiyo tu.
We, mbona kama mtego haka msichana vipi haka urembo wote huu wote haka na mahali pa kulala. Sasa dadangu, mimi kusaidia naweza kusaidia mahali kwa kulala utapata, sababu niko kwenye naishi, mimi naishi peke yangu, na pia kula naweza kusimamia kwa hizo siku mbili tatu mpaka upate kazi yako. Kwa hiyo wewe usiwe na hofu, kama uko tayari twende zetu.
Asante sana kakangu kwa ukarimu wako, nimeshukuru sana, maana sio watu wote au sio vijana wote wenye wana roho ya huruma kama yako. Mimi nimeshukuru sana na ukarimu wako, na kama umekubali kunisaidia kakangu, pia mimi leo ukitaka msaada nitakusaidia kakangu, kwani msaada ni hapa duniani tunaishi kwa kusaidiana tu. Nimeshukuru sana.
Ah, mrembo, naachaje kukusaidia sasa mrembo wewe? Eh? Mtu mwenye anaweza kukosa kusaidia mtu kama wewe ni mtu ana akili nzuri kweli. Nyama zote hizo, urembo wote huo unaacha kusaidia, nikasaidia nani mrembo? Ah, mimi acha nijitolee. Kufa gari kufa dereva, mimi lazima nikusaidie mrembo. Nimekuelewa sana.
Basi sawa, mimi nakusikiliza wewe kwanza sasa hii, maana wewe ndo kama mkombozi wangu.
Ah, basi mrembo, chenye kimebaki hapa ni kwenda, naona muda ya kwenda nyumbani imefika sasa hivi. Ni zetu kwa kuchekia mahali kwa kulala na mapema, pia nikuchekicheki na mambo ya chakula ama vipi? Basi kafia kwa msabucha huyo. Acha nikamalize shughuli.
A few moments later.
Karibu sana mrembo. Hapa ndo umefika, hapa ndo nyumbani kwangu kama vile unaona na vile nimekwambia. Mimi naishi peke yangu na tutakuwa wote kwa muda wenye umesema utakuwa na mimi, na mambo yako yakiwa sawa, alhamdulillah, tutaona venye kutaenda, lakini so far so good. Hapa ndo utakuwa unaishi na karibu sana.
Asante sana wewe kaka, unaonekana una roho nzuri kama venye uko na sura nzuri. Nimeshukuru sana kwa wema wako.
Ah, mrembo, hakuna haja kunishukuru sana hivyo. Mimi nimekukaribisha kwa usafi, kwa hiyo tangu tangu mimi nimekuelewa, ni wewe tu ujiongeze hapo na mambo mengine yaendelee, au sio?
Jiongezeaje wewe mkaka? Basi niambie kwenye unataka mimi nikufanyie naye. Mbona huongei?
Acha maswali mengi mchuchu, ujilete karibu hapa unyonye.